Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sikuongea naye, alinipigia simu but sikuongea naye, sikupokea simu. Unajua mimi kikitokea kitu sitaki kukifanya at that time kwa sababu mi ni mtu mzima, alafu pia haya maneno yako siku zote. Kwa hiyo no hard feelings, mi sikupokea simu kwa sababu sikuwa tayari na sikuwahi kumpigia tena kwa sababu sikuwa tayari, kwa sababu yeye ni mwanamuziki mzuri sana na nimeshamsupport sana katika maisha yana. Kwa hiyo mwisho wa siku mi nafuata kama nilivyokuambia, nafuata ndoto zangu, nafanya vitu vyangu mimi. Kwa hiyo mwisho wa siku I'm doing this to make me happy, to go to accomplish the things that I need to. Yeah.
Ebana, finally ile skendo ambayo ilikuwa inazunguka zaidi kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Nandy ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwenye ulimwengu wa mziki, of course ilikatika. But leo ile skendo ambayo ilikuwa inasambaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Hamisa Mobeto sio mwimbaji mzuri, at least imepatiwa ufumbuzi na Hamisa mwenyewe ameweza kuweka wazi kila kitu. Ameongea namna ambavyo yeye binafsi anachukulia mambo yanayoendelea na ameweza pia kumjibu Ruby ambaye alifanya exclusive interview na kusema kwamba Hamisa Mobeto kwa upande wake yeye hadhani kama ni mwanamuziki mzuri ambaye ana kipaji kile kinachoeleweka. Hata hivyo ni kwamba Ruby pia aliweza kufunguka kwa kueleza mambo mengi na Bill HAS_BILLION. Nilivyopata airtime nikasema wacha nisogeze zaidi karibu na masikio yako ili uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea. By the way ni kwamba nakusogezea exclusive interview Hamisa Mobeto akiwa anajibu yote ambayo yaliongelewa kuhusiana na yeye, especially na Ruby alipokuwa ndani ya Wasafi FM. But kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea hapa ndani ya HB TV, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, and then HB ninakusogezea story kamili kwa namna ifuatayo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ikiwa kama unakumbuka exclusive interview ambayo iliwahi kufanyika baina ya moja kati ya upcoming radio ambayo ina nguvu nchini Tanzania, naizungumzia Wasafi FM. Ruby aliweza kuulizwa maswali mengi, na miongoni mwa maswali ambayo alikuwa ameulizwa ni kuhusiana na yeye anaamini vipi juu ya uwezo ule ambao Hamisa Mobeto amejaliwa kuwa nao. Ruby alifunguka kwa maneno mengi zaidi, aliongea vile ambavyo alikuwa anaviona kwamba ni sahihi kwa upande wake, na miongoni mwa vitu ambavyo aliviongea ilikuwa ni kuhusiana na kipaji ambacho Hamisa Mobeto anacho. Kwa upande wa Ruby hakuficha jambo lolote lile. Alichoamua kusema, alisema kwamba haamini kwenye uwezo wa Hamisa Mobeto kama mwanamuziki mwenye kipaji, bali anaamini kwamba ni mwanamuziki aliyebebwa na umaarufu, ndiyo maana inafikia hatua anakuwa kwenye zile level ambazo tumekuwa tukiziona. Hata hivyo pia ni kwamba Ruby aliweza kuchochea moto zaidi kwa kusema kwamba yeye akiulizwa swali ambalo linasema kuwa ataje yes ama no, Hamisa Mobeto ana kipaji cha kuwa mwanamuziki bora, basi direct jibu litakuwa ni no. Hata hivyo pia uhalisia ni kwamba kwa upande wa Hamisa Mobeto, historia yake ya ulimwengu wa muziki sio historia ambayo inamshawishi mtu kuendelea kumfuatilia kwenye kazi ambazo anakuwa akizifanya. Alianza kama model, akaingia kama video vixen, akaingia kwenye masuala ya stylish, na leo ameingia kwenye masuala ya mziki kama msanii pia. Hata hivyo pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu ambavyo yeye binafsi anatamani kuona vikiwa vinasonga mbele. So kwa upande wake akasema Ruby yeye kama yeye haamini sana kwenye uwezo mzito wa Hamisa Mobeto kama wanamuziki wengine ambao wamekuwa na vipaji na watu wanaweza kusema huyu sasa ana kipaji kinachoeleweka, isipokuwa anaamini ya kwamba Hamisa Mobeto akibebwa na umaarufu akaamua kuimba nyimbo ambazo ni kwa lengo la kupeleka ujumbe, ule ujumbe ambao yeye anakuwa ameukusudia, basi ni rahisi kuwafikia watu wengi kwa sababu tayari yeye ni famous. HB HAS_BILLION nilivyopata leo exclusive interview baina moja kati ya media pamoja na Hamisa Mobeto, nikasema wacha pia nisogeze karibu na masikio yako ili uweze ufahamu ni nini ambacho kinaendelea na baadhi ya maswali pia ambayo ameamua kuyajibu direct kupitia hapa hapa ndani ya HB TV, utaenda kuyasikia. Oinio, ningependa pia ufahamu ya kwamba moja kati ya project kubwa ambazo Hamisa Mobeto anaenda kuzitangaza very soon ni ile ambayo tayari ameshaifanya kwenye moja kati ya klabu kubwa nchini Tanzania, ambapo alipanda kwenye stage na kuamua kuperform live akiwa yeye pamoja na madancer, yani stage shows dancers, lakini pia bila kusahau watu ambao alikuwa ameamua kujumuika nao nje ya wale ambao tunawaita dancers. Hamisa Mobeto alipata airtime kwa mara ya kwanza kuweza kupanda jukwaani, ambapo yeye na wenzake waliweza kuperform mpaka show ikawa imenoga kwa namna moja ama nyingine, na ikafikia hatua watu wakasema yes, huyu ni moja kati ya warembo ambao huenda akaje akafanya vizuri zaidi kwenye ulimwengu wa mziki nchini Tanzania, lakini pia akaonekana kama moja kati ya watu wenye uwezo wa mziki mkubwa zaidi, na at the end akaja kuwa na mafanikio ambao wengi wao wanaweza wasiafikie zaidi. Oinio pia ni kwamba Hamisa Mobeto amekuwa akipata deal baada ya deal kila inapoitwa leo, deal ambazo zinajitokeza sehemu tofauti tofauti, na maisha yamekuwa yakiendelea kwa namna kama hiyo. That is how the life is going on. Na nilivyoipata hii pia nikasema it is the right time ambayo inanibidi pia nikusogezee story kamili kama hizi. It is the right time ambapo inabidi nifanye chochote kile ninachokiweza ili nihakikishe kwamba unajipatia update ambazo zinakuwa zimejitokeza Tanzania na nje pia ya mipaka ya Tanzania. Oinio Hamisa Mobeto, that was a real point ambayo aliitumia kwenye moja kati ya show ambazo zilijitokeza hapa Dar es Salaam, na ameamua kujibu pia kwa namna ambayo pia wewe umeisikia. Hebu niambie kwa upande wako, unahisi Hamisa Mobeto anao uwezo wa kuwa mwanamuziki bora nchini Tanzania, ama Hamisa Mobeto ni jina ambalo linamfanya awe mwanamuziki kwa sababu tu ya ufamous ambao tayari anao? Wewe kama wewe una maoni gani juu ya hilo? Mimi naitwaga HB HAS_BILLION and of course wa HB TV, but kama ndo kwanza pia umepata airtime ya kunitembelea, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza ili uendelee kujipatia update zote ambazo zitakuwa zinatokea Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. About tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi, na tuungane kwa ajili ya kusikia hii audio ambayo Hamisa Mobeto alikuwa anamjibu live Ruby, msanii kutokea nchini Tanzania. About like that way.
Sikuongea naye, alinipigia simu but sikuongea naye, sikupokea simu. Unajua mimi kikitokea kitu sitaki kukifanya that time kwa sababu mi ni mtu mzima, alafu pia haya maneno yako siku zote. Kwa hiyo no hard feelings, mi sikupokea simu kwa sababu sikuwa tayari na sikuwahi kumpigia tena kwa sababu sikuwa tayari, kwa sababu yeye ni mwanamuziki mzuri sana na nimeshamsupport sana katika maisha yana. Kwa hiyo mwisho wa siku mi nafuata kama nilivyokuambia, nafuata ndoto zangu, nafanya vitu vyangu mimi. Kwa hiyo mwisho wa siku I'm doing this to make me happy, to go to accomplish the things that I need to. Yeah.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi.
Sikuongea naye, alinipigia simu but sikuongea naye, sikupokea simu. Unajua mimi kikitokea kitu sitaki kukifanya that time kwa sababu mi ni mtu mzima, alafu pia haya maneno yako siku zote. Kwa hiyo no hard feelings, mi sikupokea simu kwa sababu sikuwa tayari na sikuwahi kumpigia tena kwa sababu sikuwa tayari, kwa sababu yeye ni mwanamuziki mzuri sana na nimeshamsupport sana katika maisha yana. Kwa hiyo mwisho wa siku mi nafuata kama nilivyokuambia, nafuata ndoto zangu, nafanya vitu vyangu mimi. Kwa hiyo mwisho wa siku I'm doing this to make me happy, to go to accomplish the things that I need to. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,